Unakuwa humble.
Unajua kuna tofauti ya kuwa humble na kuto kujiamini. Watu wana mix vitu. Unajua hakuna mtu ambaye anataka kitu ambacho hakina uhakika.
Kwa hiyo inabidi uonyeshe kwamba ule ujasiri.
Uonyeshe unaweza ukafanya, unaweza kuaminiwa. Mtu labda unaanza biashara, unaambia marafiki zako, ah bwana, ndo naanza anza, labda mfano unauza mandazi, ah, ndo tunajitafuta tafuta bwana, tuongeshane tu hivyo, yani.
Kama kujidogosha hivi,
Mtu anajiuliza hivi kama yeye anasema hivi, inawezekana hata hayo mandazi hata sio matamu, kumbe unaweza kupika vizuri sana.
Unataka huruma.
Au mfano umeenda hospitali wewe mwenyewe uende, yani mkute daktari anakuambia, ah, mara mwisho yani sijui nilivyosoma kama nakumbuka hivi, hebu njoo nikuchome hiyo sindano, hebu ngoja kwanza, hebu kama hivi utampa mwili wako kwa sababu gani?
Ah, mkuu, utoboi.
Hakuna mtu ambaye
Naambia ngoja kwanza narudi.
Hakuna mtu ambaye anataka kitu ambacho hakina uhakika, hata kama ni kwa thamani ndogo, ila anataka kwanza umhakikishie kwamba jinsi unavyomkuta daktari anakuambia karibu, pole, kaa hapo, amevaa koti lake, ana professionalism, anasema hapa nimepona, hata kama huna uhakika amesoma chuo gani, lakini jinsi anavyojiweka, ile namna ambavyo yupo ndo unafanya wewe umwamini, na pengine hata dawa anaweza akakupa isikusaidia, lakini jinsi alivyojiweka ikakusaidia. Kwa hiyo tuanze vile namna unavyojichukulia kwenye kitu chochote, iwe ni ofisini, iwe kwenye biashara, kwenye vitu unavyojifanya, anza kujibeba kwa kujiamini ili mtu aweze kukuamini. Unajua sometimes fursa zinapishana na wewe, fedha na vitu vya thamani, kwa sababu tu watu wakikuangalia wanaona hautoshei ile nafasi, kumbe una uwezo. Kwa hiyo.